Tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba idadi ya watu ambao wamepoteza maisha katika mafuriko makubwa nchini imeongezeka na kufikia 188, huku makumi wengine wakiwa bado hawajulikani waliko. Haya yanajiri huku idara ya utabiri wa hali ya hewa ikionya kwamba kutashuhudiwa mvua kubwa zaidi hapa nchini siku 5 zijazo, hasa hapa jijini Nairobi. Wakati huo ni kwamba maji katika bwawa la Masinga yamefikisha kimo cha juu zaidi kuwahi kurekodiwa katika historia. Hili ni kulingana na kampuni ya kuzalisha umeme nchini KenGen. Margaret Kimathi anatufungulia taarifa za NTV jioni na taarifa hiyo.
Mvua inayoendelea kunyesha nchini imesababisha maafa makubwa, huku mafuriko na maporomoko ya udongo yakiacha watu bila makwao na kuharibu miundombinu mingine. Hali hii inadhihirika katika kaunti ya Kiambu, ambapo zaidi ya familia 300 katika eneo la Gachie zimelazimika kutafuta hifadhi ya muda baada ya nyumba zao kuzama.
Kuamka tukapata ni maji, kusimama ndani ya nyumba tukapata maji inatufikia kwa magoti.
Iingie mpaka ikachukua kitanda yangu ikaenda kwa maji, bamburengeti, chakula ikaenda.
Tuna wasiwasi mkubwa kwa sababu hata watoto uniform zote ziko kwa maji, vitabu ziko kwa maji.
Kulingana na serikali, idadi ya watu ambao wamepoteza maisha katika mafuriko imeongezeka na kufikia 188. Watu wengine 125 wameripotiwa kujeruhiwa na 90 wasijulikane waliko. Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini sasa inasema kwa siku 5 zijazo hali itaharibika zaidi.
Today, Thursday, and tomorrow, Friday, we may have a little more rainfall than we've been experiencing up to Monday.
Wakati huo huo, maji katika bwawa la Masinga yafika kiwango cha juu zaidi kuwahi kurekodiwa katika historia. Hii ni kulingana na kampuni ya kuzalisha umeme KenGen. Wakazi wanaoishi karibu na bwawa hilo sasa wameshauriwa kuchukua tahadhari kabla ya hatari.
If you look here, some houses are already submerged by water. And there's very many of them. We are appealing for people to move a little bit away from the dams here in Nairobi.
Hilo limetangazwa wakati Rais William Ruto ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kwa mara ya pili wiki hii kutathmini hatua za ziada za kupunguza athari za gharika hili. Baraza hilo lilifahamishwa juu ya utabiri wa hali ya hewa kwa miezi mitatu ijayo, ambapo kiwango wastani cha mvua kitaendelea kusalia juu kote nchini. Margaret Kimathi, NTV.